Analeta vizuizi kwenye maisha ya mtu. Bwana asifiwe sana. Watu wanaweza kuleta vizuizi katika maisha ya mtu, vizuizi kwenye maisha yako. Ofisini kwako unastahili kabisa kupanda cheo, bosi wako hampatani naye, anasema huyu afai, huyu hapana. Safari zikija anasema a, huyu asisafiri, huyu asiende, anakuwekea kizuizi. Bwana asifiwe sana. Unachumbiwa na mtu anakwambia hapana, yule kijana hafai, yule kijana sio, umepotea njia. Anakuletea kizuizi kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari kuanzia wa pili. Yohana sura ya 5 mstari kuanzia wa pili. Mgonjwa alikuwa birikani. Birikani palikuwa mahali pa uzima, mahali pa uponyaji. Kila aliyekwenda birikani akiwa kiwete, akiwa kipofu, akiwa amepooza, malaika akishuka akiyatibua maji, mtu huyo hupona. Lakini mtu huyu akampa Yesu sababu ya msingi, akampa Yesu kizuizi kwa nini yeye hajapona. Anasema kila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Maji yakitibuliwa, nikitaka kuingia birikani na mimi nipone, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Kwa maana nyingine hunizuia uponyaji wangu. Kwa hivyo Yesu, sina mtu wa kunisaidia. Kuna kizuizi cha watu ambao mimi nikitaka kuingia haiwezekani, maana mimi ni mgonjwa, sijiwezi, nahitaji mtu. Yesu akasema jitwike